Mwaka 2023 ni mwaka ambao Diamond Platnumz ameahidi kuwa ni mwaka wake wa kufanya muziki kweli kweli, yani kukaza kweli kweli kwenye muziki. Lakini pia ni mwaka ambao alitangaza au aliandika kwamba yuko tayari kupata mtoto mwingine. Lakini pia back in days Zuchu aliwahi kusema kwamba yeye kama Diamond Platnumz anataka mtoto kutoka kwake, basi amuoe kwanza, akimuoa ndo atampatia mtoto. Kwa hivyo kama Diamond Platnumz ataenda kukutana na Bi Khadija Kopa, wakayaongea ya kuyaongea na mzee Masud, wakayaongea pale, akamchukua binti yao, basi ana asilimia zake 100 za kupata mtoto. Lakini pia kile ambacho amekiandika RomyJones, huyu ni kaka wa Diamond Platnumz na rais wa lebo ya WCB Wasafi Classic Baby, kuwatakia heri katika ndoa yao. Hiyo imetufanya tujiulize maswali mengi. Je, Diamond Platnumz na Zuchu wameoana au imekuwaje? Amewatakia heri wapi? Imekuwaje? Mbona kama ghafla? Sarafina wapi alikowatakia heri? Unataka kujua eh? Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry. As you know, mimi ni Binto Jerry na niko tayari sasa kuangalia kwa undani kinagaubaga. Imekuwaje? Mbona kama Romy anatushtua hivi? Imekuwaje? Sasa Romy kupitia ukurasa wake wa Instagram, RomyJones huyu ni mtu wa ndani kweli kweli kwenye familia. Ni mtu ambaye story yake lazima uiangalie vizuri. Unaangalia like okay, amesema Romy. Romy ni mtu wa ndani ya familia, ni kaka wa Diamond Platnumz. Huenda ina ukweli wowote. So yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ya Diamond Platnumz na Zuchu, alafu akaandika na ndoa yenu ikawe ya kheri inshallah. Sasa hapa watu ndo tunaanza kupigana vikumbo sasa. Wameoana? Au inakuwaje? Naona caption, I mean naona comments za watu wengi sana hapa. Nimeona comment ya Dulivani anasema hiyo caption yako tumeichoka mwaya. Sijajua kwa nini anachoka hivi Dulivani. Anachoka caption ya ndoa ya ndoa ya Diamond Platnumz na Bi Zuchu Zuhura. Sasa sijui kama RomyJones amekuwa na kawaida ya kuposti kutaka heri ya ndoa ya Zuchu na Diamond Platnumz, mpaka Dulivani anasema hiyo caption yako tumeichoka mwaya, alafu kwa herufi kubwa. Do Dulivani we. Nimeona comments za watu wengi. Kuna mtu anaitwa Dirty Cutes anasema familia inapenda kiki hii. Ba mate kamaliza hivyo. Alafu huyu anaitwa Sembwela. Sio Sembwela, Sembwela 1998 anasema huyu ndio watawezana, acheni hawa Waswahili wa Pemba. Oh, kumbe hivyo. Sawa. Sasa ukianza kuangalia kwa haraka haraka, Diamond Platnumz, ukianza kumwangalia Zuchu, mahusiano yao kama yalianza mdogo mdogo, mwisho wa siku yamekuwa official. Haya, tunaenda mjini, sawa. Haya, Diamond sasa hivi anamuita Zuchu mke wangu tena. Lakini ukianza kuangalia hii picha ambayo ameiposti RomyJones, inapatikana pia kwenye ukurasa wa Instagram wa Zuchu. Zuchu aliposti, hakuandika chochote, aliposti picha kama tatu hivi. Picha mbili akiwa na Diamond, hiyo moja wako kawaida, Mondi ka smile, nyingine yeye ndo ka smile, Diamond kama anamkiss, ana kiss sasa kwenye kamera. Alafu ya tatu ni kama studio hapa, nafikiri Zuchu ni post ambayo ameichukua kwenye ukurasa wake wa TikTok. Anaonyesha hapa ni kama mtu anacheza na PC hapa. Hivi vidole mbona kama vya Diamond hivi? Si ndo anakulaga kucha huyu kaka? Naona kama vidole vyake hivi, naona kucha hapa. Anyways, kwenye hii picha Esma Platnumz amekuja kucomment, ameandika biharusi. Biharusi. Sasa hii comment ya Esma Platnumz ina replies kama 45 hivi za raia mbalimbali, wenye kuunga mkono, wenye kucheka, wenye kila kitu. Tunaona hapa. Naona Zuchu pia kaja ku reply kwenye comment ya Esma Platnumz, kacheka. Alafu Esma pia kaja ku comment Taraji ataniambia. Sasa hapa kuna code zinatembea hapa. Hizi code mimi siwezi kuzielewa kwa sababu mimi sio mtu wa ndani Unajua wale watu wa ndani, mimi sio mtu wa ndani sasa. So ni kitu fulani kinafikirisha kwa sababu aliandika na ndoa yenu ikawe ya kheri, ni mtu wa ndani kabisa, ni tunamzungumzia kaka wa Diamond Platnumz. Lakini pia dada ya Diamond Platnumz amekuja kucomment bi harusi. Je, kuna harusi? Kuna harusi kati ya hawa watu wawili? Diamond unajua ameanza kutuambia anataka mtoto mwaka huu, na ndo kama nilivyokuambia tukirifaa kile alichokisema Zuchu kwamba hawezi kupata mtoto na Diamond kama hajamuoa. Hata siku ile nakumbuka alisema mpaka aniowe. So anioe, aniowe. Ndo atamzalia mtoto. Sasa hii inanipa uwalakini, ni mambo ya kibiashara haya au ni kweli kuna ndoa kati yao au imekuwaje? Valentine Day alimwandikia ukurasa mrefu, peji ndefu sana ya sijui umenibadilisha. Mapenzi ya ghafla haya. Mtu anapewa penzi mpaka anasema mimi nitachanganyikiwa nyinyi. Zuchu ndo anasema hivyo, mimi nitachanganyikiwa nyinyi mjue. Mbona kama napendwa sana, mbona kama napendwa sana. Zuchu, Diamond Platnumz, kuna ndoa fulani unaiona inanukia kati yao, yani kwamba kuna ndoa fulani ambayo unahisi kabisa hapa tunaipata kabisa kabisa, yani ndoa Zuchu Bi Zuhura anaenda kuolewa, Diamond Platnumz anaenda kutulia ndani kama mume wa mtu. Nakumbuka kuna interview yake ambayo alikuwa amekuja kureview kwamba yeye, I mean kuweka wazi kama yeye sijui anaitwa Nasib Nyange, kitu kama hiko. Huyu Diamond alisema pale kwamba mimi nishakutana na mambo mengi sana, nisha sacrifice vitu vingi sana kwa sababu ya huu muziki. Yani muziki ni biashara yangu. Mimi nilishataka kuoa mtoto fulani sijui wa Kiarabu yule, sikumbuki vizuri alisema. Alisema mwisho wa siku mimi nikaja kuona kwamba siwezi kuoa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi shughuli zangu za muziki mtu mwingine hawezi kuelewa. Yani mtoto wa watu atakuja kuona mimi namtesa. Kwa sababu mimi nitakuwa nataka niende kwenye mashows, narudi saa 8 usiku, nani atanielewa? Mke wangu anakuja kuniambia sasa wewe mimi naona uache muziki, maana hizi shughuli za kunirudia asubuhi hapa mimi sitoweza. Lakini sasa ukija kuangalia kwa hiyo point unaweza ukasema Mondi hawezi kuoa, si ishasema hivi. Lakini sasa ukija kuangalia mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano ni mtu ambaye yuko kwenye tasnia yake. Kwa hiyo hata akimwambia kwamba mimi naondoka naenda sehemu fulani narudi saa 8, ni rahisi sana kumuelewa, kwa sababu kuna muda tu atakuwa anaelewa kwamba yo, this man ameenda kutafuta na utafutaji wetu ni wa namna hiyo. Kwa hiyo ni sawa, ni sawa kabisa kumwacha achelewe kurudi. Wanawake tuna roho fulani hivi ya kusema sasa wewe unioni mimi, upunguze hizo mishemisha, lakini sasa tutakula nini mama watoto? So Zuchu, Diamond Platnumz, I don't know kama kuna ndoa yoyote ambayo inanukia labda kuja, au tayari wamefunga ndoa ya siri siri, au lolote linaweza likawa jibu. A na B yote yanaweza kuwa majibu, lakini Mondi kwa vile alivyokataa siku ile kama mimi nioe ndugu yangu, kazi yangu mimi nataka kufocus, amjua maskini ya Mungu, mimi natafuta pesa mimi, unajua zile. So sijui kama Zuchu amemshika pabaya hivyo mpaka ameamua kuweka ndani, lakini pia sijui kama tayari ndoa imeshafungwa au wanaelekea kwenye kufunga ndoa. Kwa hiyo sasa hivi Diamond anakuwa na mama wawili tena, alafu na Zuchu anakuwa na mama wawili tena. Though ni mama zao, lakini ile official kwamba Mama Dangote ni Mama Nasib, lakini pia Bi Khadija ni Mama Nasib vile vile. Mama Dangote ni Mama Zuchu. We all know Khadija Kopa ni mama yake Zuchu, lakini ndo anampata tena Mama Dangote kama mama mwingine. We, patamu hapo. Kila mtu anatamani kuona anachotamani kukiona. Na mimi natamani kuona wanafunga ndoa. Sio wapenzi bana. Mkiwa wapenzi raha muoane kuliko mkachezeana mkaachana, au vipi? Wewe umemchezea mwenzio na mwenzio akakuchezea, hiyo sio nzuri. Je, unahisi kuna ndoa tayari kati yao hawa au ndo wanakuja kufunga ndoa au wanatutengeneza? Wewe unaona kipi kati ya hivyo vitatu nilivyokuambia? Drop your comment. I'm your girl Sarafina Jerry, just like that. I'm out. Bye.